Siaya, wacheni kujifanya mjui mahali umaskini yenu na shida yenu ilitokea na mwenye alileta. Wacheni kujifanya hapo. Mnajua hii kitu vizuri, lakini mnaogopa kusema. Umaskini yenu na shida yenu mwenye alileta ni familia moja ambaye mnajua hapa Nyanza. Ndio ilileta hizi shida zote hapo kwenu. Sasa ndio mnasikia mnalialia hapa eti Orengo afanye development. Hii development yenye mnataka sasa hii, huyu mtu wenu ndo atakangi development, sio Orengo. Wacheni kujifanya watu wa Siaya. Wacha tuseme saa hizi ukweli na kila mtu ajue. Tuache kuishi kwa denial. Wacha ukweli baki ukweli. Chenye iko ni hivi. Mulikuwa na Dominion Farm ambayo ilikuwa imeajiri vijana more than 2000. Hiyo Dominion Farm simjiulize ilienda wapi na nini ilikuwa chanzo yake ya kuenda. Dominion Farm ilikuwa hivi. Dominion Farm, kuna familia moja hapo Nyanza inatoka Bondo. Hapo hiyo familia walikuwa wanaenda kila mwezi wanaenda kusanya ushuru kwa huyo mzungu. Na government pia inasanya ushuru hapo. Huyo jamaa alikuja akashindwa maana kampuni ilikuwa inaenda kufilisika sababu ya hiyo familia. Wakaenda South Africa. Sasa vijana more than 2000 walikosa kazi because of one family. Saa hizi sasa ndo mnataka kujifanya hapa eti ho amjui chenye inaendelea Siaya. Mnajua chanzo na mwenye analeta umaskini katika jamii yetu ya Luo. Mnajua ni mtu mmoja na ni familia moja. Sasa msiseme saa hizi eti sababu Orengo asimami na William Samoei Ruto, sababu huyu mtu wenu mwenye huwa anatuletea umaskini Nyanza, sasa ako na yeye, sasa mtaki Orengo akastigate this government. This government is very bad. Na chenye iko watu wa Siaya, kama bado mtaishi kwa denial, my friend, nawaambia sisi kama vijana tusachanuka saa hizi. Na mimi nasema hivi, kila kitu iko na mwanzo yake na mwisho yake. Hii ndio mwisho ya hiyo familia. Na sisi kama vijana tusachanuka, hata wapende wasipende, hiyo ndio kitu yenye iko kwa ground saa hizi. Hiyo familia imetumia sisi sana na tumechoka nayo, tumechoka nayo. Na sisi kama vijana, it is our time now. I will educate you whether you like it or not. Nitakuambia hata kama hutapenda mimi Nyando hivi, mimi nitakwambia tu kweli. Nitakwambia, na hata wewe ukienda kukaa chini utasema yenyewe hii Nyando ameona mbele na anatuambia ukweli. Huyo familia atakangi maendeleo hapo Nyanza, atakangi sababu anasema hawa watu wakifanyiwa maendeleo. Kuna wakati tulikuwa na mtu anaitwa Rua Jode. Rua Jode alikuwa anapeleka watu kwa polisi. Nasikia kuna swali aliulizwa na hiyo familia. Nasikia kuna swali aliulizwa na hiyo familia. Eti wewe unaajiri hawa vijana, nani atanirushia mawe nikitisa maandamano? So mwenye wanaleta umaskini Nyanza tunajua. Na hata nyinyi watu wa Siaya tuache kuishi kwa denial. Saizi muko na mpaka minister, muko na mpaka minister of energy na Kenya Power yote iko huko. Badala kusema eti stima inalala Siaya mara pesa inalala Homa Bay, mjiulize kwanza watu wa Siaya. Sisi kama watu wa Siaya tumepata stima. Sisi kama watu wa Siaya, kuna baadhi ya watu wetu wamepelekwa pipeline, kuna baadhi ya watu wetu wamepelekwa kwa Kenya Power. Kama kuna, wewe endelea tu kusifu, endelea tu kusifu tu, endelea tu kusifu. Lakini sisi tusaona mbele na tusajua ukweli yenye iko. The fact remain, we are not going to that direction whether they like it or not. Wacheni kucastigate Orengo. Orengo pia ni alichaguliwa tu na wananchi. So kama saizi ndo mnaona ubaya wake, mnafaa mjue mahali mvua ilianza kuwapiga nayo. Hapo Siaya ndo mko na maprofessors. Hapo Siaya ndo mko na watu wenye wako na mdomo kwa government. Hapo Siaya ndo yenye ndo mko na watu prominent leaders hii Kenya. Kwa nini bado hamna maendeleo? Enda mahali inaitwa Game. Enda mahali inaitwa nini? Uyoma. Hiyo bado ni Siaya yote. Ukiangalia huko maendeleo hakuna, na bado mnaishi tu hapa kutusifia mtu sijui nani nani. Wewe tuchanuke bwana, tuchanuke.
Watu wa Siaya, umesikiza vile huyo kijana wenu ameongea. Huyo ni kijana wenu, umemsikiza vile ameongea, umesikiza vizuri sana. Kwa nini Luoland tuko na umaskini? Kwa nini Luo Nyanza tuko na umaskini? Mimi nitaongea vile huyo jamaa, kuhusu vile huyo jamaa ameongea. Si ati nachochea, hapana.
Ni ukweli ndio watu waongee. Ukweli wa mambo ndio watu waongee. Kwa sababu ukinyamaza utakuwa slave milele. Alafu unadanganywa, unapiganiwa, unasaidiwa. Unasaidiwa aje? Huyo amesema vizuri sana. Umaskini Orengo hajaleta Siaya baba. Orengo hajaleta umaskini Siaya baba. Alafu kumbuke vizuri sana watu wa Siaya baba, Orengo sio the first governor of Siaya baba. The first governor of Siaya baba ni Colonel Rasanga, ndio the first. Colonel Rasanga ndio the first governor. Wengine wanasema Orengo hajaleta development Siaya baba. Huyo governor wa kwanza alifanya 10 years. Alifanya kazi 10 years. Hebu muulize alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa anafanya kazi gani wakati alifanya kazi 10 years in Siaya baba? Kampuni gani alileta yenye inaweza process hizo products zenu, agricultural products zenye zina, yani kampuni yenye inaweza process agricultural product itoke hapo kama ni finished product ipelekwe kwa soko, alafu wale ambao wanafanya kazi kwa hiyo industry wapate mshahara. Ni kampuni gani alileta? Kampuni gani alileta hapo 10 good years? Alileta kampuni gani? Sasa hii mmeanza kushika shingo ya James Orengo. Orengo ako na 2 years. 2 years in office. Alafu mnatuambia Orengo hana development. Yule alikuwa na development gani? Sasa hii mwenye anasema ukweli, akiongea ukweli hana development. Akisema serikali ni mbaya, hana development. Ujue Opiyo Wandayi ako kwa energy, ni CS of energy. Ni CS of energy. Cabinet Secretary of Energy. Ameajiri watu wa Siaya wangapi? Hebu mtuambie, ameajiri watu wangapi? Ameajiri watu wangapi? Sasa hivi mnampigia Orengo kelele, sijui Orengo amefanya nini, Orengo amefanya nini. My friend, kama serikali ni mbaya tunapinga. Hatukumwambia mtu aingie serikali mbaya, alafu Wakenya sahii kama wanalia, Wakenya wanakosoa serikali, Wakenya wamekataa na mambo ya serikali, alafu mnaona vibaya. Mnaona vibaya Wakenya wakikataa mambo ya serikali. My friend, Orengo lazima aongee. Aongee ukweli. James Orengo haezi ongea, haezi onyamaza bila kuongea na hiyo experience yote ako nazo ya politics. Sasa we kama unapinga James Orengo, my friend, we umepotea. Kama unapinga James Orengo, uko na changa kwa kichwa, uko na changa kwa akili. Sasa watu wa Siaya baba, we acheni kulia. Unamlilia Orengo nini? Orengo amefanya nini? Nani? Nani anafaa alete development Siaya baba? Sasa mko kwa serikali, mbona Opiyo Wandayi amwambie William Samoei Ruto kuna vijana wetu hawana kazi Siaya baba, wapatie kazi. Mimi najua hamwezi pewa kazi sababu wanataka mtupe mawe wakati wa maandamano. Ukipewa kazi hakuna mwenye atakuwa available wakati watu wanaenda maandamano. Hiyo ndio maana hamwezi pewa kazi.
Alafu hii mambo ya governor wa Luo Nyanza, governors wa Luo Nyanza, governors wa Luo Nyanza, wacheni tuseme tu kweli, si urongo, tunasema tu kweli. Hizi pesa zinatokanga national government, mnafanya nazo kazi gani? Mtuambie tu kweli. Tunajua mnalipa mshahara kwa wale wafanyakazi wa county. Mkishalipa mshahara, hiyo pesa mshalipa ile percentage ya kulipa mshahara iko. Ile pesa imebaki mnafanya nazo nini? Governors wa Luo Nyanza, mtuambie mnafanya nazo nini? Alafu hii mambo ya party ya ODM, Hii mambo ya party ya ODM, kila governor lazima apeleke ushuru every month. Kila governor lazima apeleke ushuru every month. Hebu mtuambie hii kitu, mbona hizi pesa mnampelekea nani? Hizi pesa mnapelekea nani? Nakumbuka Zachary Okoth Obado, former governor wa Migori, alikataa kupeleka ushuru kwa party ya ODM. My friend, jamaa alipigwa vita. Alipigwa vita na hiyo ilikuwa first term yake. Alipigwa vita ya kutosha. Lakini second term watu wa ODM hawakumweza. Bado aliingia hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Sasa Luo Nyanza, mimi sitaki kuwadanganya. Luo Nyanza, tukicontinue like this, my friend, bado tutakuwa maskini kabisa. Siwezi wadanganya. Bado tutakuwa maskini kabisa. Lazima tuache hii mambo ya left right, left right. Ati akisema left uendeni left, akisema right uendeni. Lazima tuongee ukweli. Lazima tuongee tu ukweli. Governors wa Luo Nyanza, hizi pesa mnafanya nazo nini? Mnafanya nazo nini? Mtuambie tu kweli, hizi pesa zinaenda wapi? Kwa sababu mi naona sahii mwenye anaongea kuhusu serikali irekebishe yale maneno yanaenda vibaya. Naona sahii huyo ni adui wa ODM. Hata ukisema tu kitu kizuri lakini is against the government, we ni adui wa ODM. My friend, hii Kenya sio ya ODM. Hii Kenya ni ya wananchi. Na this time round 2027 mtajua ya kwamba hii Kenya ni ya wananchi. Hii Kenya ni ya wananchi. Na hiyo 2027 ndio wananchi watatoka kwa mambo ya slavery. Watatoka kwa mambo ya slavery. Watatoka kabisa. Na sasa hii watu wamefunguka macho, watu wamerevuka. Hiyo mambo ya kutumia watu imeisha, hiyo imeisha. Wakenya mmesikiza vile huyo jamaa ameongea. Huyo jamaa ameongea ukweli. Si urongo, ameongea ukweli. Watu wa Siaya baba waache mchezo, waache hiyo mchezo yao hiyo. Waache hiyo mchezo yao hiyo. Hiyo tunajua. Hiyo mchezo tunajua, achana nayo hiyo mchezo. Watu wa Siaya baba, ukiingia Siaya town, wanaita town hiyo center. Ukiingia Siaya center, hakuna kitu mnaweza tuambia hapa ndio the first vice president anatoka. Hakuna kitu inaonyesha. Hakuna kitu inaonyesha pale Siaya Center ati hapa ndio the first vice president inaonyesha. My friend, hebu ingia Nyeri. Hebu ingia Kiambu. Uone penye the first president anatoka. Barabara kila mahali, barabara kila mahali. Hebu ingia hata Kisii, ingia Kisii my friend. Penye minister wa finance alikuwa anatoka. Simeon Nyachae. Wajaluo tuache mchezo bana. Tuache hizo mchezo ndogo ndogo.
Tuache hizo mchezo dogo dogo, tuachane nazo. Ai. Lazima tujue ya kwamba Wajaluo pia wanataka maendeleo. Wajaluo wamesoma, wanataka kuajiriwa. Hiyo lazima tujue. Si ati ukichaguliwa unatoka Luo Nyanza sababu umechaguliwa na ODM, kila siku unapeleka return, every end month unapeleka return kwa party cha ODM. Ati sasa uko na nguvu ya kuongelesha raia vibaya. Uko na nguvu, huwezi mfanyia raia kazi, raia akikuongelesha unamwambia wewe umenunua ticket. This time round hiyo maneno imeisha na tunaimaliza once and for all. Thank you very much.